Hii ni taarifa ya habari ya Redio Mkoloni kutoka hapa Mzizima. Kwanza ni muhtasari wake. Malkia wa Uingereza amepata mtoto wa kiume leo asubuhi. Kwa hiyo serikali inawatangazia natives wote kuwa siku ya kesho ni siku maalum na wote wanatakiwa kucheza ngoma usiku na mchana kushangilia ugeni huu muhimu sana. Jeshi linatakiwa kupiga mizinga 21 kwa heshima ya mtoto huyu aliyozaliwa jana, na watoto wote wa kiume waliozaliwa katika siku hiyo ya jana wanatakiwa kuitwa jina la Charles, wapende wasipende. Bukoba. Gavana wa Tanganyika amewaonya watu wa kabila la Wahaya kuwa wanaruhusiwa kujidai, lakini basi wasijidai sana kupitiliza kiasi hadi kumdharau mzungu. Onyo hilo kali lilitolewa baada ya bwana mmoja anaitwa Rugemalira Rweyemamu kuapply kazi ya ugavana wa Tanganyika kwa Queen Elizabeth baada ya kusoma shule ya hali ya juu ya Harvard na kupata degree 7 za PhD na masters 5 zote kwa marks za first class. Jambazi moja hatari sana kuliko wote wa huko South Africa aitwaye Nelson Mandela ametoroka, na yeyote atakayemuona au atakayeona picha yake aichome mkuki mkali sana. Pia inashauriwa hata ukimuona mjomba wake au baba yake mdogo au mdogo wake, pia muaresti tu, asaidie polisi kwa namna yoyote ile. Serikali imekionya chama cha TANU kuacha kufanya mikutano yake bila kibali maalum, la sivyo nguvu ya dola itatumika, ikiwamo kuwapaka wote waandamanaji majani ya upupu ya wawashe hadi wakome. Na pia itawataka baadhi ya viongozi wa TANU kwenye maandamano hayo kutamka neno mkoloni mzuri mara milioni 7 kila mmoja. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu hapa Mzizima amemhukumu kifungo cha maisha mtu mmoja anayejiita mtabiri wa nyota aliyetabiri kuwa uhuru wa Tanganyika utapatikana katika mwaka 1961. Hakimu huyo alisema utabiri kama huo ni wa kijinga na ni wa kichochezi. Na huu ni mwisho wa taarifa hii ya habari. Baada ya taarifa hii ya habari zitakuja nyimbo za kuwatukana wa Afrika. Halafu baada ya nyimbo za kuwatukana wa Afrika utakuja mchezo wa kuigiza ambao utakuwa unawaliwaza wa Afrika. Ni mimi mtangazaji wako Smith Mackenzie. Asante sana.